Kwenye maisha yangu nikakusaidia, ukawa faraja yangu, na sitolaumu umoyo wangu kwa kukufanya malikia, utawale himaya yangu. Usifanye niamini walimwenu vipofu ndo wanavyosema. Unaanzaje kumweka moyoni chanda chema kikuwa chema? Umevunja agano letu tulilopanga mimi na wewe, umeniacha peku peku natapatapa kama mweu. Niachie my son, oh my son, niachie my son, oh my son.
Baba, nimeshajiandaa tayari.
Naam. So mbona umewahi sana? Okay. Sasa ngoja kwanza niingize vitu ndani mara moja alafu.
Ah, kaka huyo.
Ah, sister.
Habari yako?
Safi za asubuhi.
Ah, nashukuru tumeamka.
Naona upo. Kumekucha tena. Naona kumekucha.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
So unajua hatujaoa tena mabachela. Kama mwenyewe nimeamka hapa nifanya fanya usafi. Ngoja nimalizie ili niwahi kazini mara moja.
Ah, basi haina shida kwa sababu mimi naenda huko huko, acha mimi nimchukue nivushe barabara, wewe endelea na usafi.
Ah. Ah, kweli?
Eh, usijali kaka.
Itakuwa umenisaidia sana. Ah, sasa Usman.
Naam.
Nenda na shangazi yako. Sawa.
Ah, sawa.
Kwa makini.
Haya.
Usome.
Ah, sawa baba.
Haya.
Ah, kweli.
Haya baadaye.
Mwenzangu.
Naam.
Shaamka.
Eh, nimeshaamka mke wangu.
Vipi kuhusu ile swala mume wangu?
Mke wangu nalifanyia kazi. Na nachokwambia ninafanyia kazi. Swala lako linahitaji akili sana. Yaani akili ya kufikiri. Sio akili kama yaani ya kufikiri lile swala. Na tusipolifanyia akili, yaani ukakaa ukaliwazia kwenye akili, unaweza jikuta tunaangukia pabaya. Alafu na sisi ni watu wazima, yaani namaanisha ni wakubwa. Kwa hiyo kama ni wakubwa, hatuhitaji kukurupuka kurupuka kama moto unayewaka katika jangwa. Na hapa mpaka napoongea na wewe tayari nimeshajua nimeanzia wapi, yaani nimelifanyia kazi kwa vile ipasavyo. Nasubiria tu hapa baadaye baadaye nimcheki kwenye simu, nimpigie simu ya namaanisha, afu nijue amefikia wapi. Kwa hiyo naamini kuwa naomba uwe na amani mke wangu, sawa?
Haya.
Eh?
Sawa. Pia nataja.
Jambo gani tena?
Bagi yangu imekuwa juu.
Eh, jana nikitoka tena kubishi.
Acha roho mbaya. Nitakuwa sikupikii chai wewe.
Ah, sawa, nitarudi kwenu.
Haya, baadaye.
Haya, mke wangu. Andaa chai basi tuje kunywa. Ondoke.
Ulikuja kwenye maisha yangu nikakusaidia, ukawa faraja yangu, na sitolaumu umoyo wangu kwa kukufanya malikia, utawale himaya yangu. Usifanye niamini walimwenu vipofu ndo wanavyosema. Unaanzaje kumweka moyoni chanda chema kikuwa chema? Umevunja agano letu tulilopanga mimi na wewe, umeniacha peku peku natapatapa kama mweu. Niachie my son, oh my son, niachie my son, oh my son, niachie my son, oh my son, niachie my son, oh my son. Hamuna huruma nyie hata kidogo, Nataka muniue, munatoa makafara nyie, kuzunguka njia panda nyie, munataka mumchu.
Rodi. Rodi, sister.
Karibu. Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Safi, karibu.
Asante. Sasa samahani, kwani Osman yupo hapo?
Osman hayupo. Kwani yuko nyumbani hayupo?
Nyumbani hayupo. Na nimeenda shuleni pia nimemkosa. Ila mwalimu akanambia kwa wewe ulimpeleka asubuhi, kwa hiyo nikuulizie wewe enda kwa ulienda kumfuata tena.
Hapo hajafika juu kweli. Sasa kama yupo shule itakuwa ameenda wapi?
Yaani hilo swali najiuliza kama unamuuliza na nashindwa kabisa kupata jibu.
Au usijali. Maana watoto wana kawaida muda mwingine wanaenda kucheza na watoto wenzake, labda tu itakuwa ameenda kucheza na watoto wenzake.
Najaribu kukubaliana na wewe unavyosema, lakini Osman hana hiyo kawaida kabla.
Kweli, lakini wakati mwingine akili za watoto zinabadilika. Huenda tu leo ameamua kwenda kucheza na watoto wenzake. Mimi naomba uondoe wasiwasi. Mimi naona usijali. Wewe nenda, sawa. Baadaye ukiona muda umeenda na hatujampata, basi unaweza ukanitafuta nikakusaidia kumtafuta. Tunaweza tukampata, au tukishindwa sisi pia tunaweza tukapeleka taarifa kituo cha polisi wakamtafuta.
Yaani kinachonipa wasiwasi zaidi ni unajua sasa hivi kumekuwa na taarifa nyingi sana za upotevu wa watoto.
Kweli.
Sasa nisipomuona na nachanganyikiwa.
Lakini mimi naona usijali kaka. Mimi na imani atarudi na atapatikana tu, hata usijali.
Basi sawa, ngoja kwanza nikaendelee kumsubiri nyumbani. Kama ita nini basi nitakupigia simu.
Niachie my son, oh my son, niachie my son, oh my son, niachie my son.
Bwana, bila kupoteza muda naweza nikasema kwa asilimia kubwa ni swala nimeshalifanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kwako tu.
Sawa, nimekuelewa. Ndio. Mke wangu, hili swala sasa limebakia kwetu, na hili swala kubakia kwetu linatakiwa lichezwe kwa plani A na plani B, na kati ya hizo plani mbili A na B, inatakiwa mojawapo itupe matokeo chanya, namaanisha kuwa inatakiwa tushinde.
Be.
Sisi umenielewa?
Sawa, tuseme inshallah. Mimi sina neno.
Mm.
Nakutegemea wewe master plan wangu.
Hamna shida mke wangu. Mwana Pengo, wewe unaweza kwenda. Wewe unaweza kwenda, ili swala niachie mimi, ila muda wowote na wakati wowote simu zitaita, na simu zikiita natakiwa tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Mimi naondoka. Ile kunipigia simu basi.
Haina shida bwana.
Sawa.
Wewe mtoto, sasa hivi umeanza kucheza kwa kipumbavu, si ndio?
Hapana.
Hebu niambie uliko wapi?
Lakini baba, kuna mtu akuja kunifuata shule.
Sasa wewe unakubali vipi mtu anakufuata na aliyakuwa umjui?
Aliniambia unamjua. Alikuja alinifuata akanipeleka kwake na akanipa picha, akaniambia unamjua.
Kakupa picha ambayo mimi namjua?
Ndio.
Leta hiyo picha nimuone. Yaani kuna watu wengine wanaomba kipuuzi sana. Wanachukua watoto za watu bila hata kuomba ruhusa kwa wazazi wao.
Alisema kuwa kama unamjua ndo akanipa picha. Akaniambia baba yako anamjua, akampa hii picha.
Akaniambia baba yako ananijua, akanipa na picha.
Hebu fungua kubadilisha nguo.
Kwani kuna tatizo?
Ah, badilisha nguo, badilisha nguo. Hamna tatizo.
Sawa.
Wewe Osman,
Ha?
fanya haraka tukanunue mahitaji, sawa?
Ah, sawa baba.
Ulikuja kwenye maisha yangu nikakusaidia, ukawa faraja yangu, na sitolaumu umoyo wangu kwa kukufanya malikia utawale.